Mtazamaji wa Faida Online TV, tupo ndani ya nyumba ya Mzee Mohamed Mpwato iliyopo katika mtaa wa Tandika, kata ya Tandika, manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo siku ya tarehe 3 ya mwezi Februari 2024 tumepokea taarifa juu ya kutokea kwa ajali ya moto, ambapo moja kati ya wapangaji wanaoishi katika nyumba hii wamepata madhara ya moja kwa moja kuhusiana na moto huo. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpembita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Kwa majina naitwa Asia Kilambwanda. Mimi ni mwandishi wa habari wa Radio Ahmadiya. Siku ya jana majira saa 7 mchana kulitokea ajali ya moto kama ambavyo mnaona hapa nyumbani kwangu. Ajali ambayo ilimkuta mwanangu wakati yuko ndani amelala. Mimi nilikuwa nje, yani kitambo kidogo na hii nyumba. Maana mimi naishi mabandani. Mimi nilikuwa na nyumba kubwa. Kwa mtoto alikuwa chumbani kwake amelala. Baada ya kulala, baadaye kukazuka moto chumbani kwake. Wakati amelala ukamfika miguuni, kwa hiyo akahisi kama anaungua, akaamka. Alivyoamka akaanza kupiga yowe kuomba msaada kwa watu. Sasa kipindi hiko mimi niko mbali kidogo na hapa, nikawa sisikii. Baadaye jirani wa nje ambaye alimsikia yeye, huyo jirani alikuwa anaoga. Kwa akatoka chooni kule akaja akiangalia dirishani, moto, moshi mkubwa sana. Akatuita, akasema kwamba ndani mtoto anaungua. Kiukweli katika hali ya taharuki ambayo ilinikuta, nilijaribu kufunga moyo. Nikasema siwezi kumwacha mwanangu aungue. Nitaingia na nitaenda kumuokoa. Kwa nilipotoka kule nje nikaingia moja kwa moja ndani. Nilipoingia ndani nikakuta mlango tayari umeshajibamiza. Yani hauwezi kufunguka. Yeye amejaribu kwa uwezo wake na kwa sababu mtoto alishindwa kufungua mlango. Mimi mwenyewe nimetoka, nimekuja hapa kusukuma mlango kama mara mbili hivi, nikashindwa kusukuma kwa ndani. Kwa hiyo nikachukua ili jembe nikaupigiza mlango mara mbili. Kwa hiyo ambabuka tu sehemu za mikono, masikioni pamoja na miguuni. Kwa hiyo hasara kama ambavyo mnaiona, nimeunguliwa na vitu vyangu karibia vyote, uniformu za mtoto, madaftari. Kwa hiyo lakini kikubwa sana ambacho mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niliweza kumuokoa mtoto wangu, kwa sababu ninachojua mimi uhai kwanza. Zimamoto alichelewa kufika, lakini majirani zangu walibeba tukio kama la kwao. Kwa hiyo walifika kwa wakati wakanisaidia kuzima moto. Kwa hiyo ndio maana nimepata hasara ya chumba cha mtoto na sebuleni. Chumbani kwangu moto ulianza tu kuingia kidogo, baadaye ukatoweka.
Kwa majina naitwa Nasba Saidi au jina maarufu mtaani pale ni Bibi Fei. Kilichotokea jana ni mchana wakati naoga chooni, nikasikia kijana Samiri analalamika chumbani, mama naomba msaada nakufa, wakati mimi niko chooni. Amelalamika kama mara tatu. Nikashangaa kitu gani kinachomtokea mtoto huyu. Nikichungulia kwa nje nakuta moshi mwingi sana mzito unatokea dirisha la nyuma. Nilichofanya mimi kwa kweli, yani hata ile hali ya kusema nichukue nguo nivae, yani nilitaharuki sana. Nikachukua ile nguo nikawa nimeenda kuvalia nje. Yani hata walioniona wamenipa pole. Nikawa nimekimbia, nimezunguka mpaka kwenye hii nyumba ambayo imetokea ajali. Wakati wenyewe walikuwa hawajasikia zile kelele za mtoto. Ndio nikawaita, bahati nzuri nikawakuta, nikawaelekeza huku kunatokea moto.
Kwa jina naitwa Mwanahamisi Salumu, naishi huku Tandika. Basi pale majirani walivyokuja na mababa wamejaajaa, wamefika, jamani tunafanya msaada gani tuzime kutokea kwa maji. Maji tunapataje? Nikamwambia mimi naomba tuingie nyumba ya pili. Ndio ambaye nyumba ya pili ilitokea tukio na nyumba nyingine ilitokea tukio. Wakaingia watu, tukachukua mandoo, ukatokea msaada, watu wakamwaga maji kwenye lile tukio.
Mimi kwa majina naitwa Shaibu Salumu na Mkuva maarufu kama Tupac, ni mkazi wa Tandika hii hapa ambayo tupo. Kuna jirani pia, majirani wote walikuwepo na kuna jirani fundi umeme. Kwa hiyo yeye cha kwanza, msaada wake wa kwanza alikuja kukata mawasiliano kati ya nguzo ya umeme na kuingia humu ndani. Kwa hiyo akakata mawasiliano, umeme ukawa tena upatikani na harakati za maokozi zikawa zinaendelea.
Mimi naitwa Mohamed Hassan Mpwato, ni baba mwenye nyumba. Faya hawakuwahi katika kwa wakati. Faya walichelewa, wamefika ndio wanakuta moto unaishia ishia.
Naishia wakaja wakashikashika kidogo, wakajifanya kuwafukuza watu ambao walikuwa wanaendelea na kazi, lakini wale walishamaliza kazi, hata kama fire wasingefika.
Kwa jina naitwa Ali Mohamed Simba, mwenyekiti wa mtaa wa Tandika, kata ya Tandika. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo taarifa ikalazimika niende kwa kasi nikimbie hadi eneo la tukio. Kwa hiyo niliwakuta tu wasamaria wema, wananchi ambao walijitoa wakafanya kazi ya ziada ili kuweza kuuzima ule moto na hadi wanafanikiwa. Na kwa sababu gari la zimamoto lilikuwa limechelewa kufika, lakini walipewa taarifa, walishapigiwa simu, na mimi mwenyewe kwa vile namba ya simu ninayo niliwapigia, lakini kwa bahati wakati wako njiani wameshatoka kule. Na wao walipofika wamefika hatua za mwisho kwa ule moshi wa mwisho tu, wakati wananchi washazima tayari kwa uwezo wao, kwa namna jinsi walivyoweza kupambana kuliokoa swala lenyewe.
Naitwa Harun Selemani Harun almaarufu Shaijaba, diwani wa kata hii ya Tandika. Kwa hiyo kwa vile nilikuwa safarini, nikaona mara tu baada ya kufika hapa mjini nije nimtembelee. Kwa kweli nimemkuta na nimefika sehemu ambayo ilikuwa anaishi, nyumba imeungua sana. Nimefarijika sana na wananchi na ndugu mbalimbali ambao walijitoa sana kwenye kuuzima ule moto ambao umetokea pale.
Hata hivyo, tumezungumza na jeshi la zimamoto mkoa wa Mtwara kwa njia ya simu kujua chanzo cha tukio hilo.
Kwa majina naitwa Inspector Ambrose Ndunguru, ni afisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya hii ya Mtwara, au kwa lugha nyingine ni District Fire Officer. Tulibaini kuwa chanzo cha moto ni hitilafu ya umeme ambayo ilitokana na kwenye hivyo vifaa ambavyo vya umeme vilikuwa kwenye chumba hivyo.
Ndio.
Iko ndo chanzo, ndugu mtangazaji.
Okay, sawa. Kwa taarifa ambayo tumeipata pia, mlichelewa kufika eneo la tukio, pengine tatizo lilikuwa ni nini?
Sio tulichelewa kufika. Sisi hatukuchelewa kufika, tulifika kadiri ya taarifa ambavyo tumepata. Alipiga ile namba ya 114 ikaita Masasi. Masasi wakatupa si taarifa, kwa maana ikaita Masasi, kwa maana kituo cha Masasi. Kwa hiyo
Na pengine kamanda, tufahamu kitu, kwa nini iite Masasi wakati makao makuu ni hapa Mtwara? Kwa sababu nakumbuka hata tukio ambalo lilikuwa limetokea nyumba ile ambayo imeungua moto kule maeneo ya Kokobichi pale kwa chini, ambayo tunasema mtaa wa Ligula, ilikuwa hivyo hivyo, mlituambia kwamba simu iliita Masasi na baadaye ikaja Mtwara. Kwa nini Masasi?
Ndugu mtangazaji, inatokea wananchi hao wanachezea hizi line, muda wote wanapiga simu fire, muda mwingine mtu anapiga simu kutupa taarifa za uongo, muda mwingine mtu anapiga simu yani kuchezea line. Ni wananchi ndio wanasababisha hivyo, wala hamna kitu kingine, ndugu mtangazaji.
Kutoka hapa katika mtaa wa Tandika, kata ya Tandika, manispaa ya Mtwara Mikindani, sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.